Unajua bado siamini, yani hiyo gari umetesa nayo hivyo Meru hata haikuwa yako.
Ai, unajua kuna kitu inaitangwa kahaya. Fika Nairobi unarudishia mwenye gari haraka kabla pesa iendelee kuongezeka. Kwani umeingia kwa matatu wewe?
Ah ah. Kuna TV?
Yangu, CTV kubwa sana.
Eh.
50 inch. Yeah, hapo mimi nakwambia utakuwa unaketi hivi una relax. Unajionea ki Netflix yako na Showmax.
Na fridge.
Eh.
Kuna kila kitu.
Ukitaka unafikiri mbona wanasemanga amakunu guy? Na gas cooker.
Uko nayo?
Yeah.
Sioni vizuri huku penye hii nyumba ni mrefu.
Yeah. Huko ndio mimi natuliza.
Ndio hii.
Hapa ndio mtaa, hata nikuonyeshe. Hii iko mpaka one room.
Sasa umenitoa tu huko nikakuja na hiyo 5 hours kutoka Meru nikuje nikalie carpet.
Ai, usi hapa hivi ndio mimi hukaa hapa nalala hapa. Sina haraka.
Unalalia nini carpet?
Yes, mimi hapa ndio mimi uchila hapa hivi mosmos na hata hapa hivi. Nimekaa hapa hivi miezi 2 sasa.
Mimi sikai hapo na wewe, mimi nitarudi Meru kama utanipeleka mahali unaishi. Ndio wewe unanichezea akili.
Natulizanga hapa gatwe na goe nini si ukaa kuja nikwambie. Si nikwambia niliibiwa kila kitu Githurai. Sasa hizi mimi nimesave, niko na pesa. Lakini nimeshikilia hivi sitaki kununua kitu yoyote. Unanipata? Na ngojea Jumia Black Friday. Kila kitu ni cheap. Mattress nitapata huko hivyo. Duvet nitaongezea ingine. Kama ni gas cooker nitanunua, ni fridge ninunue. Mimi nakwambia na ni mabei mzuri mzuri.
Mimi
Tutajipanga hapa hivi na tuset kila kitu hapa hivi na tukae. Kwani uko na stress gani? Kwani kulala hapa hivi kwa carpet siku 2 kuna shida gani na watu hivi?
mwanaume mzima wa Kimeru kulalia kapeti hiyo hata si ni dhambi.
Si ni kung'ang'ana, unajua hii maisha Nairobi ya haijuangi mambo mwanaume wa Kimeru ama wa Kisii.
Mimi sitalala hapo. Wewe unajua kitanda yenye nimeacha nyumbani ndio ukuje uniambie nikuje kulalia kapeti hapa.
Sasa kitu unaogopa ni baridi.
Wewe huko unafikiria hiyo Black Friday itakuwa ndio uniambie nikuje hiyo Friday.
Kama ni baridi, tutageuza hii basi tulalie hii tujifunikie na hii.
Sasa hii si chafu.
Haina uchafu hii, hata hii nilinunua last year.
Tena umekaa Nairobi hiyo miaka yote hujaijipanga, sasa unikuleta mwanamke mzima kama mimi alalie kapeti.
Sina kwambia nilikuwa nimenunua kila kitu waliniibia Githurai.
Nipeleke kwa rafiki yako nikalale huko.
Sasa rafiki yangu mgani nani? MC Tricky. Eh? Uende ulale kwa MC Tricky, mimi nilale hapa ai wewe. Wewe unajua MC Tricky wewe? Ai hapana, Tricky hawezi lala hii hapana.
Kwani uko na kitanda iko na mattress?
Eh, lakini ni yake. Hatutahitaji kutoka hapa. Tutaingia kwa simu, tuingie kwa app. Tuweke inakuanga shopping. Sina nitakuonyesha tu, kwani unafikiria kitu inakuanga ngumu? Si hapa.
Unanidanganya.
Unafikiri hizi nduve nilinunua wapi? Nduve na pillow nilinunua huko na carpet. Tutakuwa na kila kitu katwe na hapo na katwe na hapo eh. Katwe kila kitu siku 2 tu. Friday tutakuwa na kila kitu hapa hivi. Saturday asubuhi utakuwa unaona hapa ki Netflix kiako ki Netflix.
Eh.
Si ndio? Angalia. Hizo ni manini? Hizo ni madiscount. Juu sasa Jumia Black Friday ikianza kutakuwa na madiscount kubwa kuliko hizo. Kuna vitu zitakuwa na mpaka 50% discount, 70% discount. Hiyo ni karibu kuuziwa kitu free.
Mimi hata sielewi ni nini unasema, mimi nataka tu ninunue vitu za nyumba.
Sawa basi nitanunua, pole basi. Nitanunua. Siku 48 tunatuliza hapa hivi. You will be done. Sawa?
Sawa.
Sawa. Tuende tukakula kwa kibanda.
Sawa.
Jumia, the online shop you can trust.
MC Tricky, wewe unajua MC Tricky wewe? Nilikuwa naishi Githurai.
Ah, ah. Mimi nikalie.
Yaani uamini kuna watu wanaishi hivi Nairobi. Kuna watu wanaishi hivi Nairobi, wewe unasema nini? Eh?